Dada. Dada. Samahani, nakuomba mara moja. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, za kwako?
Salama. Bila shaka wewe ndo umedondosha hela.
Ni kweli dada yangu ni ya kwangu. Asante kipenzi, una moyo safi wewe.
Sawa, hamna shida. Haya.
Hata sijui niseme nini dada. Unajua sijai kuona binadamu kama wewe. Kiukweli mimi mwenyewe wa moyo sina dada, nikwambie tu ule ukweli. Yaani mtu adondoshe hela niokote tena 5,000. Hata 200 shogangu nisingekurudishia kabisa. Dada una moyo safi wewe. Asante.
Nashukuru. Haya, kwa heri.
Dada subiri. Nimekupenda bure shoga yangu. Nilikuwa naomba tu uwe shoga yangu, maana kwenye huu mtaa mimi ni mgeni, alafu sina rafiki yoyote. Maana nimeolewa hivi karibuni. Lakini ndoa yenyewe yani wewe acha tu, kwa sababu kuna mwanaume tu alinitia ujauzito, ndipo nikajileta kwake. Hivi hapa nilipo mwenzako mimi ni mjamzito. Mama Kija.
Hongera. Hongera.
Sasa nilikuwa naomba tu tuwe marafiki kama utojali, yani udugu wangu, shoga yangu kindakindaki.
Nashukuru sana dadangu. Na nashukuru sana kwa kunisifia na roho nzuri. Na karibu mtaani kwetu. Na ombi lako nimelisikia, ila nilikuwa naomba nikwambie hivi. Naomba tu utafute marafiki wengine, kwa sababu mimi huwaga niko busy sana. Alafu huwaga sipendagi sana kuchangamana na watu. Huwaga napendaga tu nikae peke yangu peke yangu tu. Na nakwambia hivyo kwa sababu naweza nikakukubalia tu marafiki, alafu pale unaponihitaji mimi kuwa na wewe nikawa sipo, niko busy. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ungeendelea tu kutafuta marafiki wengine. Samahani lakini kwa hilo.
Dada hapana. Mimi kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu nimekupenda wewe. Nataka uwe udugu wangu kabisa, na kama utojali, nataka uwe dadangu wa hiari, langu liwe lako, lako liwe langu. Dada usinikatili mwenzio, unajua nimekupenda. Usizani ni masihara hivyo.
Okay, sawa, hamna shida.
Dada umekubali? Basi sawa, naomba nikutajie namba yangu ili tuonane tena kwa mara nyingine. Maana mimi sijatembea na simu.
Taja.
0612 10 54 20. Utasevu Halima, maana mimi naitwa Halima shoga yangu.
Okay, mashallah, una jina zuri.
Asante kipenzi.
Mimi naitwa Mariam. Asante. Karibu kwetu.
Haya udugu.
Haya, kwa heri.
Jamani. Asante Mungu nimepata shoga jamani, amekubadilishana naye mawazo, maana huko kwenyewe kumepoa kama nini ka na hivi nilivyokuwa na mdomo. Kwa kweli mdomo wangu utaanza kuchachuka. Asante Mungu.
Wewe mbona uko peke yako? Halima yuko wapi?
Samahani mkuu, ameelekea gengeni mara moja.
Wewe unasemaje? Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe unajua wewe ni mjamzito. Unamruhusu vipi kutoka kwenda gengeni? Yule hataki kuhangaika, hataki kuzurura, anatakiwa kae apumzike. Kwa nini unamruhusu kwenda dukani?
Ndio maana nikatanguliza samahani mkuu wangu, ila sio mimi, ni yeye ndo kalazimisha elekee gengeni, kwa sababu anasema ni lazima afanye kazi za hapa na pale. Akidai mimba yake bado ni changa, hivyo akiendelea kukaa tu bila kufanya kazi yote, anasema tutamuona mzembe. Kazungumza labda ikifika miezi 6 ndio tunaweza tukawa tunamsaidia baadhi ya kazi, ila kwa sasa tumwache tu afanye kazi. Hivyo ndo alivyodai.
Nisikilize nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho leo kumtuma Halima gengeni.
Yule anatakiwa akae, apumzike, kama kuna matunda ale, sijui juisi juisi nini ale, ili azae mtoto mwenye afya. Umenielewa? Au hutaki mtoto mwenye afya?
Nataka mama mkuu. Yaani akiwa mwenye afya ni nzuri sana mama mkuu.
Basi Halima ni mtu wa kupumzika na sio kuzurura zurura. Anachohitaji anapewa. Nadhani umenielewa. Kingine, mtu yoyote akitaka kukutana naye lazima mimi nijue, anijulishe kwanza mimi ndio nimruhusu, ndio au hapana. Na hata awe baba yake mzazi, hakuna ruksa hiyo. Umenielewa ninachokwambia?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ila samahani mkuu, naomba nikuulize kitu. Kabla hujajua mimi na Halima ni ndugu, ulisema mimba yake itolewe ikiwa pamoja na kizazi chake. Ila sasa hivi umebadilisha mawazo. Kwa nini? Maana ulisema kwamba kiumbe kitakachozaliwa kitakuwa ni hatari sana.
Ni kweli nimebadilisha maamuzi, lakini ni kwa sababu na mganga wangu yuko Sumbawanga na ni mganga kweli kweli. Nimemuuliza story yote kuhusu Halima kwamba nina ndugu yangu amebeba ujauzito na maiti, kwa hiyo nina hofu kubwa sana. Akaniambia nisiwe na wasiwasi tena nisijali, atalifanya tambiko halafu kuna dawa atanipa kwa ajili ya Halima. Kitazaliwa kiumbe binadamu wa kawaida kabisa, yaani mtoto mwenye afya njema na hatakuwa na madhara kwa sisi binadamu. Na maanisha ina maana ni binadamu na yeye atakayezaliwa. Hivyo basi naomba uzingatie ninachokwambia. Halima asitoke hapa nyumbani, awe ni mtu wa kupumzika. Mpe matunda, juisi na ikiwezekana hata kuku na kuruhusu mkamatie, mtengenezee supu wale. Wewe ni baba mtarajiwa sasa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mchunge sana Halima. Binadamu ni wabaya sana, wanaweza kukaribia mtoto wako. Sijui umenielewa?
Naam mama mkuu, nimekuelewa.
Kuwa makini sana na Halima. Walimwengu sio watu wazuri.
Mamkuu sasa hivi anatupenda, yaani mpaka anafurahia tena kurudi